Afisa Maendeleo ya Jamii Wizara ya Maji Bonde la Wami Ruvu amewaagiza watendaji na wenyekiti wa mitaa ya Kilungule, Chamazi na Buza kuwabaini wananchi wanaofanya uchafuzi katika mto Kizinga wilayani Temeke ili kukomesha uchafuzi uliokithiri katika mto huo. Ameyasema hayo mapema leo alipokutana na viongozi hao katika kikao cha maandalizi ya kampeni ya usafi bonde la Wami Ruvu Temeke itakayoanza Jumatatu ya tarehe 26.
Tulikuwa na kikao leo na wenyeviti wa mitaa na watendaji wa mitaa kwa kata tatu ambazo zipo katika manispaa ya Temeke. Na lengo kubwa la kikao hiki ilikuwa ni kuwajulisha juu ya kazi ambazo tunatarajia kuzifanya kwa ajili ya kutunza chanzo cha maji cha mto Kizinga ambacho ni chanzo kikubwa cha DAWASA kinachotumika kuwalisha watu walioko Dar es Salaam. Na katika kikao hicho tumejadili mambo mengi, hasa changamoto ambazo zinakikuta chanzo hicho zinazofanyika na wakazi ambao wapo maeneo ya karibu na hicho chanzo. Kwa hiyo tumetoa maagizo kwa hao viongozi wa hiyo mitaa na hizo kata kwamba leo na kesho waweze kuzipitia zile familia zote ambazo zinafanya uchafuzi na kuzitambua, na wakati huo huo wanaziandaa hizo familia kuweza kufika kwenye mkutano wa hadhara ambao utafanyika Jumatatu na Jumanne. Lakini pia kuwajulisha wale wananchi kwamba kuna operesheni hii ya utunzaji wa rasilimali za maji na kutakuwa kuna zoezi la kuweka mabango kwenye hizo mita 60, mabango ya makatazo kama nilivyosema. Kwa hiyo tutakuwa na mikutano hiyo, na mkutano huo utafanyika mkutano mmoja katika kila kata. Pia tutakuwa na gari la matangazo ambalo litapita kwenye kata zote kutoa elimu ya utunzaji wa vyanzo vya maji, kwamba utunzaji wa rasilimali za maji ni jukumu letu sote na kila mwananchi ana wajibu wa kutunza chanzo cha maji ili chanzo hicho kiwe salama, lakini pia kiwe endelevu kwa ajili ya vizazi vijavyo pia.
Naitwa Dafrosa Peter Limo, mtendaji wa kata ya Chamazi. Niwashukuru watu wa bonde la Ruvu kwa elimu ya utunzaji wa miundombinu ya maji inayopita kwenye bonde la mto Kizinga, lakini pia sisi ambao tumepokea maelekezo tunaahidi kwenda kuyafanyia kazi, kwa maana ya kwamba wale ambao wanafanya shughuli zao au kuishi kando kando ya bonde la mto Kizinga, tutawaelimisha kwamba hawapaswi kufanya shughuli katika maeneo yale wala kuishi, na tutawahamasisha pia kuhudhuria mkutano utakaoitisha siku ya Jumatatu kwa ajili ya kupata elimu zaidi itakayotolewa na wataalamu wenyewe kutoka bonde la mto Ruvu.
Kutoka Dar es Salaam, Joseph Isangura, Nipashe Digital.